Kwa nini dadako anashindwa kurudi? Kwa sababu hajatolewa mali ndio maana anashindwa kurudi kwake?
Hamna, kurudi anarudi na anarudi soon tu kwa sababu kila kitu ashamaliza, kama ni mali ametoa, kila kitu amefanya. Kwa anarudi kwake soon. Yeah.
Yaani hamna chochote ambacho mnawadai wala wenyewe wanawadai zaidi ya kumchukua tu mke wao, si ndio?
Yeah.
Mbona sasa shida nini dadako hataki kurudi kwake?
Atarudi.
Au ameshajichanganya na vitu vingine vya mtaani. Si unajua mtaani pazuri, ila muda mwingine anawaza akiingia kule kwenye ndoa atashindwa kufanya vitu fulani hivi na hivi, si unajua tena.
Yeah, kashaolewa kama alivyokubali mwanzo ndo atakubali sasa hivi, maana kwa washataka kuja kumchukua.
Kwa hiyo wiki hii anaweza karudi.
Anaweza akarudi tu muda wote ule, hata sasa hivi akija kumchukua anaweza akarudi.
Na wewe kaka kabisa unakubali dada aende, si ndio?
Na sasa kwa nini nikatae?
Umeridhia kabisa. BK TV hapa online na Tiamu Baby. Leo tuko na Young Dee hapa, tunapenda tupige naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi zake na kuna skendo fulani tunaisikia kuhusiana na yeye. Sasa leo tumeona ni bora tuje tumfuate aweze kutuambia kuhusiana na hilo swala ambalo tunalisikia sisi ni kweli au ni wazushi tu au na maneno ya watu yanayoendelea na nili mitandaoni. Yes, na kwa vipi mambo?
Fresh.
Mzima.
Yeah.
Mishe zinasemaje kwanza, kazi inaendaje?
Kwa fresh tunamshukuru Mungu. Yeah.
Yes, sasa sisi tumekuja leo kitani kwako, kuna story fulani tunazisikia sikia zinaendelea ambazo sisi tunakuwa tuzielewi. Sasa tukaona ni bora tuje tukufuate maskani ili tukuulize kwamba kuhusiana na hiyo story ni kweli au la. Wewe kuna story gani ambayo unasikia ina trend sana kuhusiana na wewe?
Sijasikia.
Yaani haujui story yote inaendelea kuhusiana na wewe?
Hamna. Story yangu ambayo mimi naijua ni kwamba muziki tu upo mtaani nini. Yeah.
Yaani muziki ndio unausikia kwamba sasa hivi unafanya vizuri hivi na hivi, unafuatiliwa sana.
Sana kwa sababu ndio kitu ambacho nimejibase sana kwenye muziki.
Kwa mpaka sasa hivi ulipo nyumbani muda huu ulikuwa una focus sana katika kuna nili kuingiza mambo fulani ya muziki kichwani?
Yeah.
Okay, poa. Sasa ningependa kuuliza kidogo kuhusiana na issue fulani ambayo sisi tunaisikia. Vipi kuhusiana na mke wako ambaye yuko Burundi? Unaweza kutuambia vipi, au mtoto wako ambaye ulimuacha Burundi mpaka sasa hivi upo huku unakula bata unaenjoy, alafu kumbe una mtoto Burundi na mke wako Burundi, alafu hutaki kumweka public ili tuweze kumjua?
Yeah, kama ulivyoongea. Mambo yapo kama ulivyoongea. Tuseme hivyo. Yeah.
Yaani hapo vipi? Sasa inabidi uniambie nijue.
Yupo mtoto yupo.
Yaani ni kweli Burundi una mke na una mtoto?
Yeah.
Yes, sasa hivi tangia umeenda Burundi una miezi mingapi au miaka mingapi hujaenda tena Burundi?
Na mwaka sasa hivi.
Mwaka hujaenda Burundi.
Yeah.
Yes, na mke wako na ratiba naye gani kwanza ili uweze kuona naye na uweze kumuona mtoto wako?
Itatokeaga nikaenda kule nitamuonaga tu.
Yaani mtoto kweli afu unasema itatokeaga kweli? Hicho ni kitu kinaingia akilini kweli?
Itatokeaga maana unajua mimi ni mtu ambaye natembea na ratiba. Kusema kwamba niende kule sasa hivi hapana, maana kuna vitu vinanibana hapa. Kwa labda nikimaliza hapa nitaenda.
Yes. Shida ni nini kwanza ulikuwa hutaki kuweka kitu wazi mpaka sisi wenyewe katika fukunyu fukunyu zetu tukaweza kujua kwamba waga una mtoto na pia una mke?
Kwanza mimi ni mtu ambaye huwaga sipendagi sana kujifanya, yani yale mambo tu kuweka weka mambo yangu ya public sana huwaga sitakagi. Yeah, waga ni mtu ambaye nafanyaga siri. Labda mkija kujua poa.
Yes, na siri kumbuka muda siku zote waga zina mwisho wake na waga zina muda siri, kwa sababu hamnaga siri siku zote ya watu wawili, kwa sababu tunajua siri ni ya mtu peke yake, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa nini ulikuwa unafanya siri? Kwani hutaki kuitwa baba ili na sisi tujue kwamba Young Dee waga na mtoto wa kiume au wa kike au waga na mke, mke wake yuko sehemu fulani ili tukae tunajua?
Hamna, sio hivyo.
Shida nini?
Sema tu kwamba kama nilivyokuambia mimi huwaga sio mtu ambaye napendaga kuweka vitu vyangu public sana. Yeah.
Na mtoto wako ni wa jinsia gani, mwanamke au mwanaume?
Mwanamke.
Na sasa hivi ana miezi mingapi?
Nafikiri miezi mitatu sasa.
Miezi mitatu.
Miezi miwili. Miezi miwili.
Kwanza hujui miezi ya mtoto wako. Yaani una mambo mengi mpaka unasahau mtoto kweli. Da, ni hatari.
Vitu vingi sana.
Yaani vitu vingi unasahau mtoto. Kuna vitu na mtoto. Kumbuka umuhimu wa mtoto. Yaani kuna maisha baada ya mtoto, kuna maisha mengine, si ndio?
Kila kitu tunafanya maana yani kila kitu mimi nafanya. Sema tu kwamba kuna vitu vingine tunakuwa busy, unaona? Yeah.
Yes, mpaka mmekutana na Mama Chanja mkaweza kufanya kitu fulani ili muweze kuleta mtoto duniani. Mlikutana vipi kwanza, au ilikuwaje mpaka ukaweza kuzaa na mwanamke Burundi? Na wakati hapa nyumbani wapo wanawake wengi na wazuri tu ambao unaweza kuzaa nao. Shida ilikuwa nini mpaka ukaweza kuzalia kule?
Wala hata hamna shida, sema mimi nilikuwa naenda kikazi. Unajua ni mwanamke ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano kitambo sana. Yeah, kwa hiyo nilivyoenda kule kwamba alitaka nione. Unajua Ukija kukutana mwanamke na mwanaume alafu mpo kwenye mahusiano, si unajua mambo kama ya
Kwa hiyo nakubali. Kwa hiyo baada ya kukutana ndo mkafanya machekeke chekeke yale mkaharibu kila kitu.
kama hivyo.
Okay, nakubali. Sasa una ratiba gani ya kumleta mtoto ili mama amuone au familia iweze kumjua mke wako na mtoto pia?
Tamleta tu kama nilivyokuambia, bado nipo busy kidogo. Ya, kwa hiyo ikitokea tu tamleta.
Kwa mwaka huu hauna matarajio ya kuweza kumleta, si ndio?
Kama nilivyokuambia ikiwezekana kwa.
Yaani kwa mwaka huu, kwa sababu mwaka huu umesema mambo yanakuwa ni mengi, alafu sidhani kama utaweza kwenda tena Burundi, labda mpaka uende kikazi.
Yaani nimekuambia kwamba kuna vitu vimenibana hapa. Kwa hiyo nikimaliza, yani
Kwanza vitu gani hivyo ambavyo vinakubana vipi? Kwanza na labda na mimi nikakusaidia hata kidogo.
sema ni mziki tu muda wote mimi hapa kuna vitu naandaa kwanza nataka nifanyie hapa. Kwa hiyo nikimaliza hapa kuna vitu vitanipeleka nje. Yeah.
Kwa hiyo ratiba ya kwenda wapi? Burundi tena au sehemu nyingine?
Kwanza tuna ratiba ya kufanya kazi hapa. Kwa hiyo tukimaliza hapa tunaingia zetu Burundi nini. Tukitoka kule tunaingia Dar. Yeah.
Mnaenda kufanya kazi nyingine na wasanii wadau, wasanii wa hapa, yaani au kundi lenu mlivyo wote.
Hicho sasa mtajua tunaenda kundi ndio ila
Sisi tutajua, wenyewe ndio mtajua ili muweze kutuambia.
mtajua si kazi, kwani kazi tunakaa nazo tunaposti.
Kwa hiyo ndio mnajua, afu nyewe mwisho wa siku mtakuja kutuambia, sisi ndio tutajua.
Ndo kama hivyo.
Okay, vipi sasa kuna skendo fulani zingine zina trend kuhusiana na dada yako kwamba hivi na hivi ana ugomvi na ukweni kwake hivi na hivi, wewe kama kaka hilo swala unalichukulia vipi?
Swala mimi sijui.
Yaani kwa nini hujui na wakati ni kitu kabisa kina trend inakuwa hivi na hivi, si dada yako hataki kurudi kwa mume wake, mara si dada yako ampendi mume wake, afu mume wake ashaongea katika media kwamba anampenda dada yako, afu dada yako anamletea mauzauza ambayo hayakuwa hayaelewi kabisa.
Hayo ni maisha yao, mimi sijui na siwezi nikaingilia. Kama ulivyosema kwamba ni wanaongeleana hao wawili, wanaongeleana vibaya hao wawili kwa
Yes, sana so yeye mwenyewe tunahisi hata familia ya mwanaume ishaongea mengi sana kuhusiana na dada yako. Sijui siku hizi ana maadili ya ajabu yasiyoeleweka. Mavazi hata pia anayovaa sio kama mavazi anatakiwa kuvaa mke wa mtu. Hata na marafiki sometimes wanaokuwa nao inakuwa wenyewe wafagiliwa, alafu wanaona kama vile ameshaharibika, yani wanakuwa wanashindwa kumuelewa kabisa.
mimi sijui kama nilivyokuambia. Kwa na waga simfagili sana, swala ni dadangu, sikatai. Kuna mwingine waga namshauria ila kusema kwamba upande wa mume wake nini. Kusema hivi mimi siwezi nikaingilia, maana mimi ni bofu tu kama wanavyosemaga, mimi ni bofu tu. Kwa hiyo ikitokea kwamba ya kutokea mimi lazima nitaingilia, ila hiyo hapo mimi sijui.
Yaani huwezi kuyaingilia na huwezi, yani hutaki hata kuyajua.
Hamna. Yeah.
Yes, sasa issue inakuwa ni hivi kwamba kwa nini dadako anashindwa kurudi? Kwa sababu hajatolewa mali ndio maana anashindwa kurudi kwake.
Hamna. Kurudi anarudi na anarudi soon tu kwa sababu kila kitu ashamaliza, kama ni mali ametoa, kila kitu amefanya. Kwa hiyo anarudi kwake soon. Yeah.
Yaani hamna chochote ambacho mnawadai wala wenyewe wanawadai zaidi ya kumchukua tu mke wao, si ndio?
Yeah.
Mbona sasa shida nini dadako hataki kurudi kwake?
Atarudi.
Au ameshajichanganya na vitu vingine vya mtaani. Si unajua mtaani pazuri, ila muda mwingine anawaza akiingia kule kwenye ndoa atashindwa kufanya vitu fulani hivi na hivi, si unajua tena.
Yeah, kashaolewa kama alivyokubali mwanzo ndo atakubali sasa hivi, maana kwa washataka kuja kumchukua.
Kwa hiyo wiki hii anaweza karudi.
Anaweza akarudi tu muda wote ule, hata sasa hivi akija kumchukua anaweza akarudi.
Na wewe kaka kabisa unakubali dada aende, si ndio?
Na sasa kwa nini nikatae?
Umeridhia kabisa. Yes, kwa sababu tunaona kuwa kuna vurugu vurugu ambazo sisi wenyewe tulikuwa tuzielewi.
Hamna hata vurugu.
Kwa sababu mpaka watu kuongea mambo katika media, unajua hapo matatizo yashakuwa mengi zaidi.
Kwanza niseme ni ujinga mimi. Ni ujinga.
Kwa unasema ni ujinga.
Kama wamefanya wote hivyo ni ujinga. Ila mimi nasema kwamba akirudi anarudi, maana walikubaliana wote kitambo sana, walioana mali wakatoa, kila mtu akalizia kwamba yeye anampenda nampenda, wakaoana wakaishi. Nasema kumetokea vurugu kidogo akawa amerudi. Na sasa hivi anataka kumrudisha, kwa ataenda tu. Yeah.